Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana. Na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri, akamficha miezi 3. Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa na lami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto. Umbu lake mtoto akasimama mbali, ili ajue yatakayompata. Basi binti Farao akashuka aoge mtoni, na vijakazi wake wakatembea kando ya mto. Naye akakiona kile kisafina katika majani, akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta. Akakifungua, akamwona mtoto, na tazama, mtoto yule analia. Basi akamhurumia, akasema, huyu ni mmojawapo wa watoto wa Waebrania. Basi umbu lake mtoto akamwambia binti Farao, je, niende nikamuite mlezi katika wanawake wa Kiebrania aje kwako akunyonyeshe mtoto huyu? Binti Farao akamwambia, haya, e, nenda. Yule kijana akaenda akamuita mama yake yule mtoto. Binti Farao akamwambia, mchukue mtoto huyu ukaninyonyeshe, nami nitakupa mshahara wako. Yule mwanamke akamtwaa mtoto akamnyonyesha. Mtoto akakua, naye akamleta kwa binti Farao, akawa mwanawe. Akamuita jina lake Musa, akasema, ni kwa sababu nalimtoa majini. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii nimesoma mistari mingi, nimesoma kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 10. Inazungumzia habari za kuzaliwa kwa Musa ambaye tumekuwa tukisikia taarifa tofauti, maandishi, maandiko tofauti tofauti, habari mbalimbali kwamba Musa akatumwa na Mungu kwenda kuwaokoa wana wa Israeli kutoka Misri. Ehe, huyo ndiye Musa sasa alivyozaliwa. Sasa tumeangalia namna Musa alivyozaliwa. Ukirudi kule nyuma, wasomaji wa Biblia wataelewa kwamba kipindi Musa anazaliwa ilikuwa imetoka amri makao makuu Ikulu kwa Farao kwamba Waebrania wote watakapokuwa wakizaa watoto waangalieni sana, akizaliwa mtoto wa kiume lazima afe, asiishi. Hiyo ni amri kutoka ikulu kwa Farao. Akizaliwa mtoto wa kike aishi. Haya, mama yake na Musa alikuwa ni Mwebrania, akazaa mtoto ni wa kiume, akamzaa katika kipindi ambacho watoto wa kiume wametolewa, yani wametolewa katika hali ya kufa, yani wameuliwa kiroho tayari, wamekwisha kutolewa kufa. Maana yake akizaliwa tu anapitiliza kufa. Sasa Musa huyu anazaliwa katika kile kipindi cha watu kufa, watoto wa kiume. Mama yake anapata ujasiri wa kuikana sheria ya ikulu, sheria ya Farao, akaivunja sheria ya Farao, akamficha mtoto wake kwa muda wa miezi 3. Kwa nini alimficha mtoto wake kwa miezi 3 na hakumtoa kwa wakunga wa Kimisri? Maana alijua akimtoa kwa wakunga wa Kimisri watamuua mwanaye. Lakini kwa nini huyu mwanamke akuogopa ile amri ya Farao kwamba nikigundulika nina mtoto naweza nikapoteza mtoto wangu na mimi pia nikapotezwa kwa sababu nimeivunja sheria ya nchi. Lakini huyu mwanamke hakuogopa ile sheria ya nchi ya Misri, ile sheria ya Farao, ile sheria ya ikulu, hakuogopa kufa. Akasema nitamficha mwanangu, akamficha mwanaye. Kwa nini alimhurumia Musa? Nataka nikwambie, Musa alizaliwa na kibali cha kuishi, alizaliwa na kibali cha kuishi. Maana yake kila atakayekuwa anataka kumuua Musa akimwangalia tu usoni, kwa sababu Musa alizaliwa na kibali moja kwa moja cha kuishi, hafi. Ukimwangalia tu, hata kama ulikuwa umetaka kumuua, nafsi yako inabadilika, inaingiwa na roho ya huruma. Kwa hiyo mama yake alipomzaa Musa akamwona ni mtoto mzuri, akamhurumia, ndiyo maana akamficha. Alipomficha kwa muda wa miezi 3, akaona haiwezekani tena huyu mtoto kufichika, kwa sababu mtoto wa miezi 3 amekuwa analia. Manake atasikika katoto kanalia, katakuja kakaguliwe kana jinsia gani, ya kike au ya kiume.
Kakigundulika kana jinsia ya kiume na umekaficha miezi 3, kwa nini umekaficha na ilitakiwa afe siku tu anazaliwa? Maana yake na wewe utaadhibiwa kwa sababu umeivunja sheria. Lakini kwa sababu Musa alikuwa na kibali cha kuishi, mama yake alipofikisha umri wa miezi 3 akapata maarifa kutoka kwa Mungu, akatengeneza kisafina, akamuweka kama tulivyosoma, akaenda kumuweka kwenye mto anaelea. Halafu kwa huruma akamwambia dada yake na Musa kwamba nenda mtoni ukasimame kwa mbali uangalie nini kitampata huyu mtoto.